Karibu mtazamaji wa barmedastv katika makala maalumu ya sherehe za uhuru na usafi. Mtazamaji, kila ifikapo tarehe 9 Desemba, Tanzania bara husherehekea siku ya uhuru, na hapa huwa tunapata historia ya nchi yetu imetoka wapi, ipo wapi na inakwenda wapi. Tofauti na miaka yote, awamu hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli amearifu sherehe hizo kwa mwaka huu ziadhimishwe kwa kufanya usafi, na hii akimaanisha kila sehemu ya nchi kuanzia kitongoji na sehemu zote, huku viongozi wakuu wa sehemu husika wakishiriki kwa asilimia zote kufanikisha zoezi hilo.
Kazi hii ni pamoja na kuzibua mitaro na maji machafu kwenye maeneo ambayo kuna mitaro.
Pamoja na kwamba agizo la sherehe hizo kutosherehekewa kama ilivyozoeleka kwa mwaka huu, BTV inakuletea makala maalumu inayohusu kumbukumbu ya uhuru na usafi. Julius Kambarage Nyerere ni mmoja kati ya waasisi wa taifa hili na harakati zake za ukombozi zilianzia pale alipokuja Dar es Salaam mwaka 1952 akiwa kama mwalimu ya shule ya St. Francis College huko Pugu. Mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association, yani TAA, chama ambacho alikusudia kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere. Mwaka 1954 alibadilisha jina la chama cha TAA kwenda chama cha Tanganyika African National Union, yani TANU, ambacho pia kilikuwa cha kisiasa zaidi kuliko TAA. Ndani ya mwaka mmoja chama cha TANU kikawa tayari chama cha kisiasa kinachoongoza nchini Tanganyika. Uwezo wa Mwalimu Nyerere uliwashitua viongozi wa kikoloni, akalazimika kuchagua kati ya siasa na kazi ya ualimu. Alijiuzuru ualimu na kuzunguka nchi nzima ya Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta umoja katika kupigania uhuru. Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mwaka 1958 na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu mwaka 1960. Mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake na Desemba 9 mwaka 1961 Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru. Mwaka mmoja baadaye akawa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika. Mmoja ya vitu vikubwa vya kukumbuka siku ya uhuru ni jinsi Bwana Alexander Nyirenda alipoweka mwenge wa uhuru juu ya mlima Kilimanjaro. Mwalimu Nyerere alifanya kila juhudi kuliongoza na kulielimisha taifa hili huru, akisema kuwa tunaingia katika mapambano na maadui watatu, akimaanisha ujinga, umasikini na maradhi. Tangu uhuru tumepitia vipindi hivyo na sasa ni awamu ya tano. Mwalimu Nyerere alituongoza kwa zaidi ya miaka 20 katika uongozi wake na alijitahidi sana kwa kadri ya uwezo wake kututoa katika maadui hao watatu, lakini hadi anaondoka madarakani changamoto katika hayo bado zilikuwepo. Mwaka 1985 Mwalimu Nyerere alimkabidhi kijiti Mzee Mwinyi ambaye naye alituongoza katika kipindi cha miaka 10 kwa mujibu wa katiba. Nchi yetu ikaingia rasmi katika mfumo wa vyama vingi, huku Mzee Mwinyi akikabidhi kijiti kwa Mzee Mkapa katika uchaguzi wa Oktoba 95, ikiwa ni uchaguzi wa kwanza kabisa nchini chini ya mfumo wa vyama vingi. Miaka 10 ya Mzee Mkapa ikamuibua Mzee Kikwete ambaye naye jahazi hili alilikokota kwa miaka 10 hadi mwisho wa mwaka 2015. Ni awamu ya tano sasa, na leo tunaye John Joseph Pombe Magufuli ambaye wananchi wana matarajio makubwa ya kutokomeza wale maadui watatu, yani ujinga, umasikini na maradhi. Hapa ni sherehe za uhuru na kazi. Agizo la Mheshimiwa Rais hii leo ni watu kufanya usafi katika maeneo mbalimbali kwenye vitongoji vyao. Ni kweli ugonjwa wa kipindupindu umekuwa tishio sana katika siku za hivi karibuni. Sasa ugonjwa huu Umeenea karibu kila kona ya nchi yetu. Wagonjwa wameonekana na hata wengine kupoteza maisha. Lakini yote kwa yote, usafi unazungumzwa sana. Hatuna budi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika hili. Tunachoarifiwa sasa ni mazingira yetu yawe safi na salama kwa huduma kama hotel, hasa za mama ntilie, yaani maarufu mamalishe, vyoo, mitaro na kadhalika. Hima hima Mtanzania, kwa nafasi zetu sote kwa pamoja. Kuna ule usemi unaosahaulika kwa sasa, lakini lazima tufufue ya kwamba kazi ni kipimo cha utu. Hii iwe ni nguzo yetu kwa yeyote katika ujenzi wa taifa hili. Mtazamaji, hadi kufikia hapo sina la ziada, kwani wakati ni ukuta. Lakini kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mimi ni Edmond Ruta na kuaga kwa sasa, lakini kumbuka, jungu kuu halikosi ukoko.